Mwenyekiti wa bodi hiyo ameyasema hayo wakati bodi hiyo ilipofanya ziara yake kisiwani Pemba kuzungumza na wafanyakazi na kukagua miradi ya uwanja wa ndege pamoja na kukagua eneo la Mwambe ambalo limedhamiriwa kujengwa kiwanja cha ndege kwa upande wa wilaya ya Mkoani. Amesema kiwanja hicho kitakapomalizika kitasaidia kukuza uchumi hasa katika sekta ya utalii.
Kule Unguja kuna utaratibu wa kuandaa viwanja vingine viwili, na hapa Pemba kutakuwa na utaratibu wa kuandaa viwanja vingine viwili. Kule Unguja kuna kiwanja kinachoandaliwa kitakuwa kipo kinaitwa Dongo Kuchu Paje upande wa kusini, na kuna kiwanja chengine kipo Kiguna Nungwi. Lakini huku Pemba kipo kiwanja Muambe kinaandaliwa na kiwanja chengine kitakuwa Kigomashi. Katika kukuza uchumi wa Zanzibar, maanake utalii ni jambo moja. Utalii utakuzwaje? Ni pamoja na kukuza hizo huduma za kitalii.
Naye meneja wa kiwanja hicho Pemba, Fadhili Jumaali, amesema eneo la Mwambe ni miongoni mwa miradi yao ambayo wanatarajia kujenga kiwanja cha ndege, kwani kitakuwa kiko karibu na Nungwi ambako nako kutajengwa kiwanja kama hicho. Wakitoa changamoto zao, wafanyakazi wa kiwanja cha ndege wamesema usafiri na vitendea kazi imekuwa ni changamoto katika ufanyaji wao wa kazi.
Na kwamba gari kuifanyia matengenezo sasa hivi tunafika dukani, huko dukani tunachukua vifaa tunaanza kuguzwa, kwa sababu gari matengenezo yake kwa mwezi yanaweza kufikia kwenye milioni 2,800,000.
Tunatumia eneo la msikiti kwa ajili ya kufanya hizo huduma. Sasa kutokana na tatizo hilo, tunaiomba bodi ifikirie mamlaka ya viwanja vya ndege Pemba kutujengea public toilet.
Nikiripoti Jitihada Abdallah, ZBC.